Na tunapenda kuitolea ufafanuzi moja kwamba mask inavaliwa, na hizi ni tafiti zimeonyesha hivyo, inavaliwa tu na mtu ambaye tayari ana maambukizi. Mtu mwenye maambukizi ndo anavaa ile maski kusudi asimwambukize mwingine, kwa sababu sio rahisi mtu anapokohoa aidha kutumia kiwiko, atatumia labda mkono, atakuwa na majimaji na mara nyingi ataweza kumwambukiza mwenzie. Kwa hiyo yule ambaye ni mgonjwa tu tunasema kwamba ukijisikia una dalili za kukohoa, basi wewe vaa maski yako, nenda kwenye kituo cha karibu cha hospitali. Maski pia zinaweza kuvaliwa kwenye sehemu za msongamano au sehemu zenye watu wengi, lakini kwa sababu tayari serikali imeshapiga hii misongamano, hatutegemei kukuona wewe unavaa maski unapita sehemu ambayo hakuna msongamano na wewe ni mtu ambaye tayari ni mzima. Riski, tunasema riski au athari ya kuvaa maski kwanza ni kubwa, kwa sababu uvaaji wa maski watu wengi bado hawajawahi kuzingatia. Maski hizi zinatakiwa zivaliwe kila baada ya masaa 4 na kuzibadilisha. Usipokuwa na hii tabia ya kubadilisha maski kila baada ya masaa 4 ukakaa nao siku nzima, kwako wewe ni hatari, atakuletea maambukizo mengine zaidi. Kwa hiyo tunashauri basi matumizi haya ya maski yawe yanatumika kwa usahihi.
Hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.